Oya.
Nini hiyo? Napuliza nini?
Hii bwana inaitwa Haslat.
Okay.
Inaitwa Haslat. Hii inahusika sana sana kwenye kutoa nyoka mapangoni.
Aha.
Yaani nyoka akiwa pangoni, nyoka akiwa amejificha sehemu yoyote ile, basi pindi unapopuliza hii bwana anatokea nyoka hapo, na kama unahitaji hata sasa ukipuliza hii, hata akiwa na ukali wa kiasi gani, mkamate, hakung'ati.
Anatoka.
Yaani hata ukiwa umeshika hii ukaona nyoka, puliza tu.
Hakung'ati kweli?
Tunaijua hiyo bosi.
Unaijua eh? Nyoko
Ati.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hii njia inatoka. Oya, hapa hakuna kupoteza muda, kila mtu akae alipokuwa amepangwa, tushuti tuondoke.
Nimeacha.
Hamna jua bwana.
Nimeacha.
Hii ya ndani.
Kingwendu. Kingwendu. Njoo mweleze maelezo yako direct.
Lile kule linakuwa limeondoka. Kwa bora lisogee lile. Basi sawa.
Wanasema
Cheki anajikosha. Wao wabaki hapo wamekaa hapa. Nani?
Sasa uko na nini
Mama mchawi.
Bi Migomba yuko wapi?
Pembe lako. Pembe hili linavuka hii. Mwakatobe ndo anajua Mwakatobe.
Mama.
Oh kaka.
Ili pembe linavuka hii.
Unataka kutoa?
Ndo anapulizia.
Ndo apulizie. Italeta maana kuliko lile pila si la yule chizi.
Unavuta.
Mtu wa Mlandizi hata kichana.
Hamna. Ndio mambo mnazalisha Mlandizi. Ni wewe razi jamani. Sio kwamba Mlandizi wote tuko hivi.
Akusaidie.
Mpe tu. Ngoja. Fanya tu mwenyewe.
Tunapokuwa tunafanya kazi, sawa, huko mbele tunakoelekea, au ikitokea kazi mpya, usimchezeshe msanii wa Mlandizi na Mlandizi wachanganye ili kusudi wafundishe vitu.
Uwezo upande kidogo
Kwa sababu kwa mara ya kwanza toka tumeanza kushuti episode ya kwanza mpaka tunafikia ndio sisi tulitaka kushuti, watu wamelowana jasho. Dogo kalowana kama hana akili nzuri.
Kwa nini?
Kwa nini? Jua sisi tuko kwenye kivuli. Kati ya wewe na bonge nani
Lete kilemba hicho.
Kati ya wewe na bonge anataka kupiga jasho nani?
Anaongelea si.
Nani? Wewe Bibi Migomba.
Huku pale sija napulizaje.
Bibi Migomba.
Si huko au?
Ah, yani inakuwa kama hapa.
Bibi Migomba hapo wapi?
Ah, atakuwa amelificha hapo kama hapo ndio kunakuwa kuna ile kupulizia.
Guys.
Atakuwa yuko nyuma Migomba.
Kwani hapa tukalikata hapa tukatoboa.
Kamuite Bibi Migomba, kamuite Bibi Migomba.
Akifanya hivi kwani tutapiga shoti ya tobo?
Fanya cha mtu.
Unafanya tu hivyo.
Mwite Bibi Migomba. Bibi Migomba kamwite. Yule bibi.
Apigiwe simu.
Kuja nyoka, yani akuitia nyoka hiyo.
Sasa umesikia? Kuna kitu kimoja ambacho umetaka kukifanya mimi sikubaliani nacho. Hii scene ni umesikia? Tuweke hata wide kule, tukiweka wide kamera kule, wide inapiga huku, hakuna jua inaonekana.
Kwa pale.
Umeelewa vizuri? Tuweke kamera pale, tupige wide huku. Alafu tutakapo tukamalizia ile scene ya kule. Wajipange. Wale wasanii wanaoshoot hapa hii scene hapa, wote tujipange. Lakini sasa tunajichanganya, wanaume kadhaa wakae huku na wanawake kadhaa wakae kule.
Ah, kwa nini wasikae wote? Yaani wakae tu.
Wote mmoja.
Wakae hivi kama nani fulani.
Kama kundi.
Bado humu si nimeambiwa? Humu sijui kwa macho.
Ah, tufanye hapo muda ushaenda huko.
Mape. Mape. Mape yupo kweli?
Mape.
Hapa iko hivyo hivyo. Sawa. Basi nijazie nitakuwa kama mbwa.
Guys.
Kama umenichoka.
Mimi foleni yangu umenivuka.
Umevuka foleni.
Embe la ng'ombe ndio hili sasa.
Kwanza
Ah, sema ni D. Mpengo tubadilishie kamera hii.
Ah, hii mashine wewe.
TV yetu ni kubwa bana. Tunahitaji tupate Max 3, Max 4 au
Basi hata kama hata ikitokea bahati mbaya amekosa sana basi anunue hata Lumix H4.
Lumix
Kwani 80 sio nzuri?
Nini?
Sio nzuri kama Max 3 au Max 4.
D80 au D80?
Eh.
Nunua lens.
Lenzi gani?
Kamera nzuri afu lens ya simu.
Ah, bwana wewe.
Ako lens inamharibia.
80.
Basi hiyo nunua lens.
Hii 80.
Sema
Ah, 80 standard lens.
80 Standard 80.
80 standard lens.
Ah, ndo nzuri eh?
Eh, ndio inafungua kioo.
Sawa.
Ni bibi Gomba kwa wapi?
Kwanza unapata focus kali sana yani.
Yaani ile inatengeneza mpaka blur.
Focus ndio nakwambia yani blur.
Ile inatengeneza blur yani.
Kwa nyuma ile.
Eh, inafunga kabisa.
Yule bibi Gomba tukaenda kumuita.
Sawa bwana.
Mapya hayupo, Migomba hayupo. Kwanza tunashutiki.
Umesema hapa nini? Hebu chuma.
Hebu angalia
Au ndo tayari. Au kasikia madunga dunga kwenye gari ndo mimi mmoja. Mimi waka nakuwa na kanzu langu. Wale hata wape siti hawataki. Wale dunga dunga kwenye gari
Kuna siku kwenye gari nilikuta jambo.
Wewe ulimwangalia sura yule, nilikuwa ni mimi. Mimi waga na kanzu langu nikikaa hivi.
Umesimama hivi.
Hata nipewe siti sitaki.
Umesimama maana tulikuwa tunakaribia kushuka.
Mwaka Tobe. Hapa mchumba ni nani?
Mchumba ni Zuchu tu.
Na unampelekea moto nani hapa?
Nampelekea moto Zuchu.
Yuko nyuma. Yeye wale wanakaa nyuma.
Clam sio mchumba.
Huyo mwamba.
Aje hivi hivi.
Haya.
Hapo ukiwauliza wanakwambia ah, wewe uone gari imejaa.
Gari
Wewe ungemsusia.
Vevo. Nini hiyo? Napuliza nini?
Hii bwana inaitwa Haslat.
Okay.
Inaitwa Haslat. Hii inahusika sana sana kwenye kutoa nyoka mapangoni.
Aha.
Yaani nyoka akiwa pangoni, nyoka akiwa amejificha sehemu yoyote ile, basi pindi unapopuliza hii bwana anatokea nyoka hapo, na kama unahitaji hata sasa ukipuliza hii hata akiwa na ukali wa kiasi gani mkamate, hakung'ati.
Anatoka.
Yaani hata ukiwa umeshika hii ukaona nyoka, puliza tu.
Hakung'ati kweli?
Unajua hiyo bosi.
Unaijua eh? Nyoko.
Kamata nyoka tena.
Yaani kashakwambia hata kama akiwa na ukali kiasi gani ukimkamata hakung'ati.
Lakini ni kweli watu wa Mlandizi inawezekana mnaweza mkama mnakamata nyoka.
We.
Na nimegundua kwa nini.
Kwa nini?
Kwanza uzuri wa watu wa Mlandizi wengi waganga.
Hicho
Wengi waganga, wale wote walifika jana, wale wote waganga.
Nimeona.
Samahani jamani, sio kwamba naomba mniwe radhi, mnisamee mimi. Sio kwamba ni wote watu wa Mlandizi wako hivyo. Ni yeye tu na akili zake ndio zinafanya.
Mimi kitu ambacho nilikuwa
Sio wenyewe tunafurahia, tunafurahia.
Kuangalia akili yako sielewi. Kwani nikagundua wewe ni mwakilishi wa watu wa Mlandizi.
Watu wa Mlandizi.
Naomba mniwe radhi.
Tunajivunia.
Ni baadhi ya watu wachache tu kama hawa, naomba mniwe radhi.
Yaani kitu pekee ambacho wananchi wakitaka kujifunza kuhusu watu wa Mlandizi,
Wakutazame wewe.
Sasa mimi niko timamu, wanionaje hivi?
Tunaamini vipi?
Unaamini vipi kwani uone?
Tuoneshe utimamu wako.
Wewe unataka nikuonyeshe utimamu wangu nifanye nini ili uone?
Fanya lolote, unaweza ukavua hata nguo ili uonyeshe.
Tuone utimamu wako.
Umeona Mlandizi utimamu wako kweli kweli.
Ndio unakuwa na akili timamu.
Wewe unaona? Akaongea nini hapo?
Oya, mapi apokee simu na wakati simu anapost kutumia simu mimi maana
Hii imekuwaje kitaalamu? Kitaalamu inaitwa.
Wengi leo wanaondoka.
Msibani kwanza.
Bosi nipo, unajua sipo.
Ah, upo kumbe.
Nipo.
Ananiambia anataka atengeneze skendo mdogo wangu.
Anataka kiki.
Anataka kiki, nikamwambia achana na mambo ya kiki, sio mazuri. Tupo na mganga. Mganga Chula anakunya. Unajamba nini?
Natafuna mkaa na jamba giza totolo.
Anatafuna mkaa,
Anajamba giza totolo.
Ai, kalia chupa.
Sasa hivi hamna mchekeshaji yoyote alikuwa kwenye top zaidi ya nani?
Mwakatobe.
Mwakatobe ndo top.
Okay.
Hawa wavaa vikofia wanajihangaisha. Mwakatobe ndo top.
Okay.
Nasemaje?
Ila wewe nitakuchamba kwa muda wangu. Utajua.
Usichambane.
Nitamchamba.
Kafanyaje? Umeanza. Hamna. Ukaanza mambo yake Wewe unachambia nini?
huyu. Huyu mimi namweza. Chamba mimi namchambua.
Kafanyaje? Nyoka. Ngoja afike basi alafu tumueleze. Au vipi?
Jana nilifanyia mpuzi. Mimi nimeenda pale nimesimama nashangaa mtu anaanza Zasha ndio nikuchukulia bwana.
Kama umechoka tu ni sabuni.
Sabuni.